Na Biblia yako, naomba uniazime masikio yako sasa, masikio yale ya ndani kabisa. Ujumbe wetu unasema kwamba nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Watu wengi hawajui. Watu wengi wanaangamia. Watu wengi wanateseka. Watu wengi wamekuwa wakipita katika mambo magumu, hawajui ya kwamba damu ya Yesu Kristo aliyeimwaga pale msalabani imemaliza yote. Na tunaposema tutazame nguvu iliyopo katika damu ya Yesu, naomba tusome katika kitabu cha Waibrania sura ile ya 9 na mstari ule wa 22. Naomba wasomaji wazuri tuwe na Biblia zetu, tutakuwa tunasoma maandiko hayo katika kitabu cha Waibrania sura ile ya 9 na mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Narudia. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Labda naomba nizungumze kwa tafasiri nzuri tu ya kawaida ya Kiswahili, kwa maana kwamba hata kama tukienda kutafuta tuangalie maana ya damu ni nini. Maana ya neno damu ni nini? Ukiangalia labda ukipekua pekua kwenye kamsi au maana zingine ukitafuta kwamba damu ni majimaji mekundu yanayozunguka zunguka mwilini katika mishipa ambayo inahusika na usafirishaji wa hewa na chakula mwilini. Au damu ni muunganiko wa ukoo wa watu wa moja. Nasema ukiona ukoo mmoja unasema hawa ni damu moja. Maana yake ni muunganiko kwa kupitia damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kibiblia, hebu tusome tuone maana ya damu ni nini. Soma katika Biblia Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 53. Naomba wasomaji tuwe wasomaji, maandiko ni mengi. Naomba tusome kwa pamoja kwa kupokezana. Katika Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53, neno la Mungu linasema hivi. Naomba mwingine atajiandaa maandiko mengine. 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hebu naomba nirudie hapo. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kumbe damu ni uzima. Damu ina kazi yake ya kutia uzima ndani ya mwili. Na tunapokuja katika hali ya kiroho kwamba hii damu tunaizungumza mahali hapa ni ile damu ambayo Yesu Kristo aliimwaga pale msalabani. Na ndio maana Ibrania anasema kwamba katika vitu vyote vilifanyika kwa damu. Na ili uondolewe maovu, ili uondolewe mateso, ili uondolewe shida, ni lazima imwagike damu. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyuma katika vitabu vyetu vya Agano la Kale, utakuta palikuwa panamwagika damu ili mtu awaye yoyote awe amesamehewa dhambi zake, ni lazima damu imwagike. Na ni kwamba ilikuwa ni desturi ama sheria ya kwamba mtu yoyote yule anayetaka kufanya mapatano ama upatanisho yeye na Mungu wake, ni lazima alete mnyama ili damu imwagike na apate kusamehewa. Biblia inanikumbusha nilipokuwa nasoma katika Agano la Kale, inaonyesha kwamba kumbe ilikuwa ni desturi ya kwamba damu tena ilitafutwa damu ya dume, awe ni mbuzi au kondoo. Na palipo mahali pengine inaonyesha kwamba palitolewa hata dole gumba la mkono wako wa kuume lilichanjwa damu, na dole gumba la mguuni tena lilichanjwa damu kwa ajili tu ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaposoma kwa habari, tunapotaka kujifunza kwa habari ya nguvu iliyomo katika damu ya Yesu, nataka kusema kwamba watu wengi wanateswa na maadui zao kwa kutokujua nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu. Hebu watu wote tuseme damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo. Yamkini unateswa, yamkini unapita katika mapito magumu, hujajua ya kwamba yupo ambaye alikufia pale msalabani, alimwagika au damu yake ilimwagika na kufanyika kuwa ondoleo ya mambo yote maovu na maonevu yote. Hii damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ndiyo ambayo tunaweza kuituma katika kila maeneo, na ukatuma jambo lolote lile lisikupate.
Amina.
Nataka nikualike ya kwamba jioni ya mchana wa leo, tuma damu ya Yesu Kristo kila mahali. Komboa watoto wako, komboa mali yako, komboa familia yako, komboa ukoo wako kwa kupitia damu ya Yesu Kristo aliyeimwaga pale msalabani.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ndiyo pekee ambayo inaweza kukusababisha ukaishi na kutembea na kutawala na kuteka ardhi na mahali unapokaa kwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Ukazunguka mipaka yako ya maeneo yako, ukazunguka katika miimo ya nyumba yako, kona zote, ukamwaga damu ya Yesu mahali hapo. Hakika yake wachawi hawataingia, hakika yake hata wachawi wanaoweza kuruka na kuja kutua katika nyumba yako hawataweza, kwa sababu kuna moto wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo inayonena mema itakuwa juu yako. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ni damu inayoondoa kila kitu. Kwa hiyo watu wengine wanateswa na mapepo na waganga na watu mbalimbali. Watu wanapoteza fedha kwa kwenda kwa waganga ati tu kwa sababu ya kuumwa, ya kuteseka na kuteswa katika magonjwa. Wapendwa, nataka nikukumbusha kwamba ipo damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani, ilimaliza kila kitu.
Amen.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutoa, ya kukuondoa mikononi mwa adui zako. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukutoa kwenye magonjwa ambayo wanasema ni magonjwa ambayo ni ya kurithi. Hakika mtu ambaye ameokoka na anaifuata damu ya Yesu Kristo na anamfuata Yesu Kristo, hakuna magonjwa ya kurithi, hakuna magonjwa ambayo unasema ni ya kwetu, ni ya ukoo wetu. Ukiokoka umejitenga, damu ya Yesu imekuosha, damu ya Yesu imekusafisha, hakuna jambo lolote ambalo litakufuata. Na ndio maana tunataka kuambia kwamba hebu mtu wa Mungu ambaye Umeokoka, hakika usifuate mambo ambayo watu ambao hawajamjua Mungu ukayatenda kwayo, ukasema ya kwamba wanakuambia kwamba ati familia yetu na ukoo wetu ni lazima tufanye matambiko kwa kila mwaka, kwa kutoa kafara, kwa kutoa mbuzi na kuchinja na kuweka sadaka kwenye makaburi, ati kwa sababu mambo mabaya yasitukute. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani, mambo yote yalikwisha. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, hakuna tena teso, hakuna tena mambo ya kusema kuna changizo kwa habari ya sadaka ya kutoa kwa ajili ya mambo mabaya kwenye ukoo wenu kukute. Yesu Kristo alimaliza yote. Damu ya Yesu Kristo ilimaliza yote. Wapendwa, hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi kwa sababu ya damu yake Yesu Kristo. Katika shida inazokutoa mahali ambapo umebanwa na hali mbaya, ukilitia damu ya Yesu Kristo inasafisha. Damu ya Yesu Kristo inaosha. Na shetani anajua kabisa kwamba ukiita damu ya Yesu Kristo kwa kila jambo, hata wachawi hawaingii. Naomba niwatolee ushuhuda mmoja ambao mimi nimeishia pale nyumbani kwangu. Nikamuuliza yule mjukuu wangu, nikamwambia ni kwa nini unaweza kuingia kwenye nyumba ya watu waliokoka? Akasema mchawi aweza kuingia kwenye nyumba ya mtu ambaye ameokoka kama ataomba kwa uregevu na kama hajatuma damu ya Yesu Kristo kwenye sakafu, kwenye kuta na sehemu zote, akatuma damu ya Yesu Kristo. Kwa kweli asipotuma, maana yake tuna uwezo mchawi akaweza kujibadilisha, akabadilisha kuwa nyoka, akapita kwenye sakafu ambayo yule mtu wa Mungu hajatuma damu ya Yesu kwenye hiyo sakafu. Wanaweza kujibadilisha wakawa tandu, wakaweza kuwa nge, wakaweza kuwa nyoka, wakaingia ndani mwako na wewe umeokoka, na kwa sababu tu hujataja damu ya Yesu kuweka, kunyunyiza na kutuma kwenye vyumba vyote na kutuma kwenye sakafu na kutuma kwenye ukuta, ukiweka damu ya Yesu, mchawi hataingia kwenye nyumba yako. Hebu nikukumbushe ya kwamba tuma damu ya Yesu Kristo kila mahali, ipite kila sehemu. Hata kana kwamba unaumwa, weka mkono wako juu ya kichwa chako, sema damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani inatua kichwani mwangu na kushuka kwa kila kiungo na kushuka kila mahali, nasafisha magonjwa yote. Damu ya Yesu Kristo inaosha. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba shetani anaijua nguvu iliyopo kwenye damu ya Yesu Kristo. Vibaraka wa shetani wanajua nguvu na mamlaka iliyopo katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu iliyomo ndani ya nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu Kristo inaweza ikatuimarisha katika maisha yetu yote, tusiguswe hata na magonjwa, usiguswe na hata mapepo, kwa sababu nguvu iliyopo kwenye damu ya Yesu Kristo ni kubwa mno. Ita damu ya Yesu Kristo kila mahali. Unaposafiri, unapopanda basi, unapoenda safari, unapoingia kwenye basi, kwenye mlango wake, mwambie damu ya Yesu Kristo ifunike gari hili. Ninapopanda, damu ya Yesu Kristo ioshe, ifunike. Hakika hata kana kwamba ajali inapatikana katika ile gari, utakuwa ni miongoni mwa watu waliopona, kwa sababu wewe umejifunika kwa damu ya Yesu, kwa sababu umetuma damu ya Yesu ifunike gari yenu, na watu ukasababisha watu wakapona, hata kama walinuia vibaya, wale ambao ni pepo wabaya wa kuharibu na kuua watu kwa mara moja na kuchinja. Ukitaja damu ya Yesu na kufunika gari hilo, hakika watu wote mnaweza kupona katika lile gari. Kwa hiyo imo nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ni nguvu kubwa mno ya kuitumia sisi watu tuliokoka.
Ni damu ya Yesu pekee iwezayo kutukomboa na kutuepusha na maadui ama watesi wetu. Tusome katika kitabu cha Wazaburi 47 mstari ule wa 7 na wa 8, na mwingine atafungua Zekaria 9 mstari ule wa 11. Aliyepata naomba asome kitabu cha Naam.
Soma Zaburi 47 mstari wa 7 hadi wa 8. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili.
Rudia tena.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Maana awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika.
Nimesema usome 47 6 7 mpaka 8.
Amina.
Rudia hapo, rudia hapo. Kuna kitu ambacho nakitafuta.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Maana amewamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji.
Zakaria 9:11. Hebu rudia tena.
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lisilo na maji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anasema kwamba damu ya Yesu pekee ndiyo iwezayo kutukomboa, ndiyo inayoweza kutuepusha na maadui na watesi wetu. Hiyo damu ya Yesu ndiyo pekee ituondoayo kwenye mateso na mikononi mwa maadui wetu.
Amina.
Ni damu ya Yesu pekee ndiyo inayoweza kutuondoa.
Amina.
Kuna watu ambao wanatamani usiendelee kuishi. Kuna watu ambao wanakufuatilia maisha yako. Kuna watu ambao wanafuatilia mafanikio yako. Hawataki ufanikiwe, hawataki ubarikiwe. Lakini damu ya Yesu Kristo inasema kwamba atatuondoa hata kwenye hayo mateso. Atatuondoa kwa wale ambao wote wanaotamani kwa habari ya kutokuona tunaishi na kuendelea kufanikiwa. Yesu damu yake aliyoimwaga pale msalabani itaendelea kunena mema katikati yako. Kwa hiyo wale wote ambao wanatamani usiendelee, biashara yako isifanikiwe, masomo yako yasifanikiwe, watoto wako wasifanikiwe, mambo yako yasifanikiwe, wewe kazi yako ni kutuma damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Wewe tuma damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ninatuma damu yako Yesu Kristo katika biashara yangu. Baba, natuma biashara yangu, natuma damu yako katika chumba cha biashara yangu. Natuma damu yako Yesu Kristo hata katika shule ambayo watoto wangu wanasoma. Ninatuma Bwana damu yako Yesu katika eneo langu la kazi. Ninatuma damu yako itawale, damu yako imiliki, damu yako inene mema. Hata wale ambao wana nia mabaya juu yangu, Bwana, ninatuma damu yako itembee katikati yangu. Hata wale ambao wametega mitego katikati ya ofisi yangu, katikati ya nyumba yangu, katikati ya familia yangu, damu yako Yesu Kristo, ninapotembea, wautume damu ya Yesu Kristo katikati ya kila hatua.
Amen.
Tuma damu ya Yesu Kristo ili uweze kuteka na kuondoa mitego yote ya yule mwovu shetani.
Amen.
Tuma damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Tuma damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ndiyo yenye ukombozi.
Amen.
Inasababisha ukombozi juu ya akili yako. Inasababisha ukombozi juu ya fahamu kwa watoto wako.
Amen.
Damu ya Yesu inasababisha ukombozi wa masikini ambao unaishia nao.
Ni damu ya Yesu inaweza kukuondoa kwenye umasikini.
Amen.
Ni damu ya Yesu ambayo inaweza kukukomboa katika hatari mbalimbali.
Amen.
Hebu tuma damu ya Yesu kila mahali. Na ndio maana pale Waibrania 9:22 nasema kila kitu ambacho kipo pasipo kumwagika damu hakuna kuondolewa.
Amina.
Maana unaweza kuwa mtu ambaye uko huru katika maisha yako kwa kutuma damu ya Yesu kila mahali.
Amen.
Kwa kuamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani.
Amina.
Hebu tuangalie mbele, tuone sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu ya thamani mno. Kwamba sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nimenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo katika Matendo 20:28 naomba tusome mahali pale. Tuone kuanzia lini wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani ya huyu Yesu Kristo. Matendo 20:28. Naomba tusome wapendwa. Naomba unisikilize, nakwenda taratibu. 20:28.
Amina. Nitasoma Matendo 20:28.
Naam.
Jifunzeni nafsi zenu. Na lile
Hebu rudia tena na tena kwa sauti ya kiinjilisti mama.
jifunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yenye yake mwenyewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Usiwe na shaka mama, usiwe na shaka kijana, usiwe na shaka kanisa. Wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu, ni ya thamani mno. Kwa hiyo hata kuacha uteseke, hata kuacha uishi maisha ya tabu, hata kuacha uishi maisha ya kubangaiza. Damu ya Yesu Kristo ni ya thamani. Alikununua pale msalabani, alikununua, alikutoa mahali ambapo ulikuwa unateseka. Alipoinuliwa pale msalabani na kumwaga damu yake Yesu Kristo, maana yake alikununua wewe kwa damu yake ya thamani ili uondolewe kwenye mateso. Na ndio maana anasema kwamba nitakuondoa. Katika ile Zekaria tumesoma kwamba atakuondoa kwenye shimo lisilokuwa na maji, maana uko kwenye mateso. Kwenye shimo ni sehemu ya mateso, kwenye shimo ni sehemu ya utumwa. Umeondolewa huko kwa damu ya Yesu ya thamani aliyokununua pale msalabani. Huna haja ya kuendelea kuteseka, huna haja ya kuendelea tena kusumbuka, huna haja tena ya kwamba uanze kuwa na hofu katika maisha yako. Ipo damu ya Yesu Kristo ambayo alikununua pale msalabani. Damu ya Yesu iliyokununua pale msalabani inakufanya uwe huru kwa kila jambo.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo iliyokununua pale. Kumbuka kwamba tokea mwanzo tulikuwa sisi ni watu wa Mungu, tulikuwa na Mungu. Mungu ndiye aliyetununua. Tokea mwanzo tulikuwa ni watu wa Mungu, alafu tukajiuza sisi wenyewe kwa maadui. Ulijiuza wewe mwenyewe kwa adui. Wewe kumbuka, ni mtu wa Mungu, alikuumba kwa mfano wake, alikuumba kwa mikono yake. Wewe ni mtu wa Mungu, lakini umejiuza wewe mwenyewe, ukajiuza, ukajipeleka kwa maadui. Mtu ambaye hamchi Mungu, mtu ambaye hamwamini Yesu, amejipeleka yeye mwenyewe kwenye machinjio ili akate kichwa, ili afe. Kumbuka, shetani kazi yake, na akikukamata akijua kwamba wewe sio mcha Mungu Na umekuwa ni mtu ambaye unaishi bila kumtumainia Mungu, hakupi muda mrefu kuishi. Yaani atakusababishia kitu chochote kile kibaya akuondoe duniani. Ndiyo kanuni ya shetani. Atakupaisha haraka, utajulikana sana, utaonekana wewe ni mtu wa maana sana, utaonekana wewe ni mtu maarufu sana, utajulikana katika ulimwengu, utajulikana katika Tanzania, utajulikana katika Kenya, utajulikana Uganda kwa mara moja. Na baadaye akiona wewe umefikia mahali kilele cha kusifika, cha kuchukua utukufu wa Mungu, anakuchinjilia mbali. Historia yako inakuwa ndio mwisho wake. Hapo ndipo panapokuwa ni mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu ya thamani mno, na kwamba tumepotea. Mtu yeyote ambaye hamwamini Mungu amepotea, amejihonga, amejipeleka kwa shetani yeye mwenyewe. Sisi Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani. Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale msalabani alimaliza yote. Aliwaita watu walioko kaskazini, aliwaita watu walioko magharibi, aliwaita watu walioko kusini, aliwaita watu walioko mbele yake na nyuma yake, waje kwake wamkimbilie. Kimbilio lako liko kwa Yesu. Wewe tuma damu ya Yesu Kristo kila mahali. Unapoona unapita katika mapito yenye shida na adha na uchungu, wewe tuma damu ya Yesu Kristo. Inaenda kufungua milango, inaenda kufungua mambo yako. Ni damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo inapaswa kulitia kwayo.
Amen.
Na kwa kuwa sisi toka mwanzo tulikuwa wana wa Mungu, nataka nikukumbushe kwamba na ashukuriwe Mungu mwenye rehema ambaye akamtoa mwanawe Yesu Kristo atulipie deni letu na akaturejesha tena kwa Mungu Baba tukawa watoto wake. Ni Yesu Kristo aliyetununua, na ndio maana tuliposoma mahali hapa katika Matendo 20:28 asema kwa damu ya Yesu Kristo tulinunuliwa sisi tukafanyika wana wa Mungu. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa thamani sana. Usijifike mahali ukajikinai. Usifike mahali ukasema kwamba mimi najiona kwa umbile langu hivi, kwa jinsi nilivyoumbika. Mungu atazami umbo, Mungu atazami umbile, Mungu atazami urefu, Mungu atazami ufupi. Mungu anakutazama moyo wako, ni jinsi gani unamwamini, ni jinsi gani umempokea, ni jinsi gani umemimina moyo wako kwamba Yesu aweza yote. Atakutumia jinsi ulivyo, atakuepusha jinsi ulivyo, atakuinua jinsi ulivyo, hatazami jinsi.